Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Ni kawaida kwa mjamzito kujihisi kichefuchefu na kutapika katika kipindi cha ujauzito. Hali hiyo mara nyingi huisha mara baada ya miezi mitatu ya ujauzito. Pia kuna baadhi ya hali hiyo huchelewa kuisha na kuna wengine huenda nayo karibia kipindi chote cha ujauzito. Kutapika sana kupita kiasi ni tatizo kwa mjamzito, pia inaweza kusababisha matatizo ya kiafya kwa mjamzito. Dalili za mjamzito anayetapika sana kupita kiasi ni kama vile: mjamzito anaweza kutapika zaidi ya mara 4 kwa siku, mwili kuishiwa maji na kudhoofika, kuhisi kizunguzungu mara kwa mara kwa muda mrefu, kupungua uzito kwa kasi, wastani wa kilo 4.5. Vitu vinavyoweza kusababisha mjamzito kutapika sana kupita kiasi ni kama vile ongezeko la juu la homoni za mimba kwa mjamzito kama vile homoni ya HCG na estrogen. Pia kuhisi kichefuchefu na kutapika sana kupita kiasi inaweza kuwa ni dalili ya mimba ya mapacha kwa mjamzito. Pia inaweza kuwa ni dalili ya mimba zabibu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuchochea mjamzito kutapika sana kuliko kawaida katika kipindi cha ujauzito. Mambo hayo ni kama vile kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi, kuwa na mimba ya mapacha au kama ndio mimba yako ya kwanza. Ni muhimu kuwahi hospitali kwa uchunguzi zaidi unapoona dalili za tatizo hili kama vile kutapika zaidi ya mara 4 kwa siku, kupungua uzito kwa kasi kiasi cha hadi kilo 4.5, kujihisi kizunguzungu na kichwa kuwa chepesi. Pia kama utaona dalili za mwili kupungukiwa maji na kudhoofika. Mbali na hayo, kama utaona dalili hizo, inashauriwa kuwa unakula chakula kidogo mara kwa mara na kula tangawizi inaweza kusaidia kupunguza ukubwa wa tatizo. Na tatizo hili mara nyingi hupotea mara baada ya miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.